Mapenzi wewe. You are to do a loyalty test.
Sana hapa. Hii tunapanda tu kwa at least environment ikuwe sawa.
Hello, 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 what's up, what's up guys? Again, welcome again to LevyneTV. So guys, if it's your first time at LevyneTV, ensure kama una subscribe, on like this video, alafu unaachilia comment yako hapo hivyo. Safi tena zaidi. So guys, mkiangalia hapa hivi, niko na Tyson. Na as you know kwamba Tyson kwa sasa yeye na ndugu yake hawaelewani hata kidogo, lakini mimi ni kazi yangu. Mimi I'm not creating enmity kwa mtu yoyote. Cha muhimu ni kwamba nataka kila kitu kiwe sawa, everything ikuwe poa, kila mtu apate kitu chake, kila kitu kiwe sawa. So anyway, nasikia naitwa because of this inafaa kuongelewa. I have to be neutral, ifike huko hivyo nisikie nini kinaongelewa, ni kwa vipi. So guys, stay tuned at LevyneTV, ensure kama subscribe, like this video, alafu achilia comment yako hapo hivyo safi tena zaidi. Alafu kitoka hapa hivi fika huko kwa Lamonike TV mazee, subscribe huko, afu mambo inakuwa ni yelele. So guys, mkiangalia hapa hivi niko na Tyson, alafu niko na Masai Lenana Lokomboko. Masai Lenana.
Yes, moto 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 mkombofu. Yeah, moto mkombofu. Yeah, leo umesema kwa sasa kuja, nikasema acha nikuje hii.
Bro, sio siwezi kuacha. Jua ndio nakuanga hapa kama ni wangu security guard wangu, so lazima bro nikuweka hapo.
Lazima niweke dunka.
Si ndio?
Yeye akileta ukumbavu basi anajua vile anakabiliana na yeye.
Si ndio?
Anyway, mi niko sasa, niko hapa kisoja sweja.
Ah, yeah. Bro, vipi?
Yes. Fiti kabisa Levyne. Leo mimi nimekuja hapa hivi na vile nilikuahidi, vile nilikupigia simu nikwambia nitakuja nikupeleke ujue home at least ndio ujue mimi sina issue yote na brother yako Aggrey. Pale popote pale Aggrey anaona nilimkosea, mimi naomba tu msamaha kwake ni kwa sababu si vizuri sana unajua. Dan alimkosea na mimi nikaingilia kati kujaribu kusaidia Dan. Unaona, hasa ilikuwa lazima tu niingilie kati kwa sababu Dan ni ndugu yangu.
Lakini kwa sasa hivi naona like msikizani because of Michelle.
Mimi mambo na Dan, mimi mambo na Dan Levyne, mambo na Dan.
Hadi mkapanga harusi na Michelle bro.
Si ndio?
Eh?
Kwa sababu unajua, acha nikwambie. Michelle amekuwa mpenzi wangu kutoka kitambo sana. Hiyo ndio ni kitu yenye Dan hajaijua. Na mimi na Michelle hapa karibuni tunaenda kufanya harusi. Tutafanya harusi hivi karibuni. Na kama Dan, sijui Dan kama atakuwa akuwepo tu, mimi nitamkaribisha kwa harusi. Nitamkaribisha.
Bro, uone like unaendelea ku create enmity na brother yako.
Sina chuki na yeye. Na hatuwezi kuwa maadui, si ni ndugu? Hatuwezi kuwa na maadui. Sasa yeye maybe yeye sasa anachukulia mambo ni kama anachukulia ni uzito. Unajua Dan nimekaa na yeye na Dan amekaa na maisha, amekuwa na mtu wa kunidharau sana. So mimi nikaamua nitoke tu, nibebe vyangu, nitoke, nichomoke. Ndo mimi nilikuwa nimeishi na Dan.
So ulikuwa unaishi kwa Dan?
Hizo siku zingine nilikuwa naishi kwa Dan, but niko na mashughuli shughuli pia, najua mimi ni mwanaume pia. Na hii pia ni Nairobi, na unaelewa tu vile nchi yetu sasa iko. Lazima uangalie mambo huku na huku ukitafuta tafuta.
Haya basi, so the main reason ambayo umeniita hapa ni gani?
The main reason ni niende nikuonyeshe kwangu, ndio baadaye usikuje kusemekana ati
Huko ndo kwako, jana naona angalia angalia huko sana.
huku ndo kwangu kaka. Hapa hivi ndo kwangu. Niliamua sasa mimi nikuje nijenge hapa.
Kwani ulikuwa na kwako na ulikuwa unaishi kwa Dan?
Nilikuwa najenga. Nilikuwa najenga. Si unajua kwa mandugu pia utajifungua, utakuwa open kwa kila kitu unafanya.
So Dan hakuwa anajua uko na nyumba ama vipi?
Hata anajua ajui.
Jamani. So okay, ule kulikuwa umeamua sasa vipi leo?
Mimi kenye nilikuwa nimeamua leo Levyne, twende ujue nyumba.
Nataka kuonyesha nyumba.
Nataka nikuonyeshe nyumba. Hapo ndio pale ndo maisha yangu na Michelle tunakulianga hapo life.
Haya basi twende. We? Sio nataka kutupatia house tu.
Nataka nikuonyeshe vile kuko.
Haya. Masai. Twende tuangalie nyumba. Mwanzo anasema anataka kutuonyesha nyumba hapa hivi.
Niuleza aje Tyson. Nyumba iko na soja.
Yes, Masai.
Hii nyumba soja bado sijapata, lakini sema sasa hivi uko hapa si wewe unaweza fanya kazi kama hii.
Ah, hapana hapana hapana, Masai ni wangu hapa hivi.
Jamani, jamani. Sasa
Sasa unajua
Ni wangu hapa.
mimi najaribu kuomba.
Masai kwani jamani, wewe ni security wangu, so stop tena unataka kurukaruka kazi.
Nakuja part time. Nakuja part time.
So bro, unajua kitu kingine ambacho naweza sema ni kwamba mimi na Michelle hatujamalizana because Michelle lazima pia asaidie kurudishia Grey vitu zake. Hilo naelewa, sio?
naelewa hiyo.
Mhm.
Naelewa hiyo, lakini mimi nilikuwa sure sidhani kama Michelle atakuwa na ako na mambo ingine tofauti na ile ya Dan.
Mhm.
Sijua mimi nilikuwa nataka tu Dan arudi sawa, Agre mambo yake irudi sasa.
Mhm.
Sasa ni hapa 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 ndo nyumbani, hapo ni kwa gate kwangu hapa.
Mhm. Mhm. Hey. We. Bro, hizi nyumba si ni ghali mno.
Ndo nyumbani. Imenigharimu, imenigharimu hii, nimesweat, nimesweat.
Eh? Mhm. Haya, basi tuendelee kutembeza basi. We.
Karibia hapa ndo nyumbani sasa.
Mhm. Mhm. Tuingilia na wapi?
Tunaingilia tena hapa.
Okay.
Tunaingilia na hapa.
Mhm.
Hata unajua Dan siku yenye atakuja kujua niko na nyumba kama hii, atashtuka kwa sababu ni mtu mwenye alikuwa na pride sana.
Mhm. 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 We. Ah, sawa basi. Tuingishe tuangalie bro.
Karibuni.
Mhm. So unasema unataka kutembeza kote tuweze kuiangalia.
Wanatembeza kwetu kote.
Mhm.
Hapa ndo nyumbani sasa.
We? Wow. Mhm.
Hapa ndo nyumbani sasa.
Mhm. We? It's looking amazing. Mhm. So bro, nia na sababu ambayo uliamua like kwamba unataka kuonyesha house tour ya nyumba yako ni gani?
Nia yangu ya kwanza ni
Mhm. Mhm.
nitoke kwa Dan akuja kujua
Ama unataka kufilisha Dan ama ni vipi?
lazima kwa sababu si unajua yeye si nimekwambia ni mtu ule wa kiburi.
Mhm.
Sasa nitakumwonyesha pia mimi mwenyewe naweza jisimamia kimaisha.
Mhm. Mhm.
Juu kuna siku alinitukana vibaya sana nikasononeka kwa moyo sasa, unaona?
Mhm. Mhm.
Sikabidi tu nifanye nini?
Mhm.
Ile pesa yenye napata, zile shughuli zangu napata zote na invest tu.
Mhm.
Hii ni investment na hii si moja tu.
Mhm.
Kuna zingine pia zinakuja.
Mhm.
Kuna zingine zinakuja.
Eh? Eh, okay. Sasa tembeza tembeza kidogo.
Zatembeza.
Mhm.
Na sasa huku nyuma huku
Mhm.
ukiwa umeboeka huko ndani unakuja unatulia hapa kidogo.
Wow. Mhm. Wow.
Tulia hapa kidogo.
It's looking good. Camera person unaweza kuja hapa. Unajua mimi mtu akiendelea mimi siwezi fanya ni feel vibaya because mtu akiendelea. That's a
Sasa hizo hii nyasi ni leta ng'ombe ikapiga huko.
Masai, hii si ya ng'ombe.
Hizi ya ng'ombe.
Hii si ya
naweza mulika camera person angaza angalia tu that view.
hii si ya ng'ombe.
Ingekuwa ni ya ng'ombe, inaweza kuwa safi sana hapo.
Hii si ya ng'ombe. Hii tunapanda tu kwa at least environment ikuwe sawa.
Mhm.
Hii kuna mashini nakata kidogo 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 kidogo.
Okay.
Hii badala ya kukata na machine, ungelasema naleta ng'ombe zangu hapa.
Ng'ombe itaharibu.
Zinatandaa sana.
Itapitia wapi Masai?
Mhm. Sawa, tutembeze basi.
Ni kwa gate.
Hey bro, ni pesa si umetumia pesa mingi kujenga hii nyumba?
Hii pesa ni nyingi.
How much?
Ai. Hii tunaelekea, hii tunaenda, hii pesa ni kidogo sana.
Hmm? Mhm.
Najua bado haijaisha hii Levyne.
Imegonga 8 kupanda.
Imepita.
Ala.
Imepita.
Hapa ni kitchen area.
Ni kitchen area.
Mhm.
Nimesikia unasikia njaa kidogo.
Mhm.
Nakuja hapa.
Wow.
Mbatengeneza ugali.
Eh?
Natengeneza ugali.
Ugali ni Waluhya kaka.
Naona hapa kuna pantry. Hujaweka vitu bado huko?
Huku bado. Si nimekwambia Levyne, hii bado sijamaliza hii nyumba ya ijakuwa
Mhm. Mhm.
sijamaliza kabisa.
Mhm. Okay. Wewe Masai bana, achana na sufuria jamani.
Nilikuwa naangalia kama kuna mchele hapo.
Masai jamani.
Hizi zote ilikuwa imported
Aha. Kutoka majuu.
kutoka majuu. Unajua Dan hana kitu kama hii.
Mm.
Hana kitu kama hii.
Tunaweza panda juu ama
Unaweza pale unaweza kuja muone hapa hivi kidogo. Hapa hivi.
hapa ni place ya kuweka mashurak.
Ni chura.
Hizi nguo za Michelle ama?
Hizi ni za Michelle. Lakini sasa nakaa hapa kidogo.
Eh. Mm. Mhm. Hii ni eh.
Sasa hii hapa ni ile kama wageni wamekuja hivyo.
Mm. Eh.
Unakuja unajisaidia mahali kama hapo.
Ukitaka kupupura pupu.
Unapupua hapa.
Ah.
Kupupu ndo nini Masai jamani?
Kupunguza matamu kwa mwili.
Na sasa tunaweza panda upstairs.
Masai jamani. Eh.
Nikwambia huku kwa free.
Unaweka lights hapa hivi za stairs mtu asivunjike mguu.
Sasa mtu asiumie. Hapa mtu asiumie.
That's amazing.
Sasa hapa taifa kweli, hapo unahitaji soja.
Masai kwani unataka kwa
Nataka ndugu yangu akamara hapa kama soja.
Bora akuwe na nguvu. Unajua hapa Masai sitaki soja hivi hivi.
Yeah. Soja wa maji ya panga.
Naweza washa hizi light?
Hizo naasha, hizo naasha.
Ama hizi ya nje.
Lakini kuna shida, hiyo kuna shida kidogo.
Ah.
Kuna shida kidogo. Hiyo ni balcony. Sasa ni master.
Hii ndio master bedroom. Okay.
Kama master hapa.
Naweza washa hizi?
Hizo ni naasha.
Wow.
Sasa hii ndo bedroom yangu na Michelle. Hii ndo bedroom yangu na Michelle.
Mke mmoja.
Nakaa very very best. Kama pasa mulika hii side ya huko, usiogope kuonekana ni mtu mubaddest.
Hapo kwangu kwa sawa.
Hizi ni wardrobe.
Hizo ni wardrobe zote hizi.
Wow. Hii ni chuma.
Nilikwambia mimi huku sikutumia pesa kidogo.
We
Si pesa kidogo.
hapo umespend basi bana.
Nimespend.
Hii ni
Hata sasa ndio palipo kujisafisha sasa.
Eh. Nini ya kuogea? Hii ndio ile mirror ukiguzanga inawaka. Ukiguza ina eh?
Inawaka. Inawaka.
Eh, jamani. Masai umeona?
Nimeona natazama hapo.
Hii ni kioo ya kuwaka, unaguza tu hapo hivi sensor.
Hapo nagesa, hebu nagesa.
Una touch touch hapo hiyo. Wow.
Ni kama touch screen hapo.
Oh, that's amazing. Tunaweza tupeleka rooms zingine pia tuangalie.
Ziko. Si hii peke yake.
Wow.
Sasa unajua sasa kuna hapa room ya Chari kwa hapa.
Okay. Wow. Hii ni ya wageni?
Hii ni ya mtoto.
Ya mtoto? Okay.
Hii ni ya kijana wangu sasa.
Unaweza washa light hapo. Hiyo ni bathroom. Okay. Okay. Wow. Wow. Masai sana tafuta nini nyuma ya kitanda jamani?
Unajua lazima na confirm usalama kwa sababu
Okay. Okay, sawa bro, tunaweza tembeza bado. Kwani iko nyingine juu?
Kuna ingine tu.
Eh. Hii ni another room.
Ina another room.
Wow. Well, bro, actually you use a lot of money hapa. Hmm? Wewe bro unafanya kazi gani?
Mimi ni mwanabiashara tu.
Biashara gani bro yenye ina jina uweze tuambia pia sisi?
Mimi mwanabiashara kaka.
Unajua naulizanga hivyo mtu anaweza kuambia nauza mayai.
Ni God tu.
Ni God tu, ni God manze.
Najua pale Mungu amenitoa.
Eh? Masai toka kwa choo bana. Kuja hapa. Unafanya nini?
Nataka kukunia.
Ah, hiyo baadaye. Baadaye bro. So juu iko tena?
Kuna hii tena.
Okay, wow.
Sasa huku.
Bro, si tupe siri bana. Tupe siri. Hapa juu ni balcony ama nini?
Huku ni bado sasa huku
Eh, place ya kutulizia.
ni za kutuliza. Ni za kutuliza.
Wow. It looks amazing.
Mungu anasaidia kweli.
Mungu anasaidia Masai.
Mungu anasaidia.
Takuwa natulia tu hapa.
Yeah.
Okay, bro.
Masai karibu hapo. Sasa mimi kenye nataka kuambia Levyne, mimi sina ubaya na mtu. Ningekuwa na ubaya na mtu singefika hapa pale nimefika. Unaelewa? Na nawazidi kuomba tena bado pole kwa ndugu yako Aggrey. Kwa najua ilifika wakati nikatumia nguvu sana. Nikakuwa ni kama niko na hasira na sio mzuri vile. Aggrey alikuwa na right ya kuitisha mali yake.
Na nilifanya pale pale nawezewa, unaelewa Levyne? Pale pale nawezewa at least hii ugomvi ndio iishe.
It's okay bro, mimi nishakuelewa na chenye ambacho nilikuwa nataka nione nishaona. Na what I can say ni kwamba umesema kwamba umefunga hii nyumba because mko about kufanya harusi na Michelle.
Tuko very soon tutafanya harusi na Michelle.
Na ukasema unataka kunialika kwa hiyo harusi, sio?
Lazima nikualike, mbona sikualike?
Okay, so what I can say bro, kama umeamua kufanya that from your heart, ongea na Michelle arudishie pia Aggrey vitu zake. Sawa, Aggrey aliachana na mtoto, si mtoto ni wako na Michelle?
Mtoto ni wangu na Michelle.
Yeah. So yeye kitu kizuri ni kwamba aone venye pia atasaidia Aggrey vitu zake zirudi because Michelle hakufanya kitu kizuri. Sawa, lakini sisi ni binadamu, so let's do this in a good way. Tusifanye na way ya kupigana tena. Sawa? Yeah.
Unajua nilisikia niambia kuna 2 million ya Aggrey.
Yeah.
Bado Aggrey anafuatilia 2 million yake.
Yes.
Na hiyo nakuwa sure Levyne pesa yake atapata.
Unajua sasa toka tunasema eti atapata. We need to know like Michelle akuja aseme siku fulani nitapata Aggrey. Na tutaki eti installments sijui nini, hapana. We need kama ni pesa apate.
Atampea,
Kama ni kutuambia utuambie next week date fulani kuja mchukue pesa ya Aggrey. Hivyo tu bro. Mimi nitatoka hii nini nitasonga kwa kitu kingine different. Sawa?
Sawa sawa kaka.
Yeah, so what I can say ni kwamba tafuta Michelle. Hatujampata saa hii, yuko wapi?
Ako kwa shughuli, si unaelewa tu yeye ni mwanamke na lazima afanye hiyo shughuli yenye nimekuambia ya harusi hiyo, lazima afanye mambo mbili tatu ya kujirembesha nini nini, atafute marafiki zake hivi.
Okay, it's okay, no problem. Wewe pangana na Michelle, mi uniambie like the day yuko ni kama tutapatana tuongee, bora pesa za Aggrey zirudi, sawa?
Lazima, lazima, lazima.
Haya, so guys, mi acha nimalizie hapa hivi. Ashatutembeza tuko na kila kitu na what I can say ni kwamba congratulations kufikia kujenga mahali kama hapa sio rahisi.
Asante. Asante.
Lakini pia on the other way, tafuta Michelle, ongea na yeye, tafuta siku niite, agrudishie vitu zake, sawa?
Sawa sawa.
Sawa, because kujenga nyumba kama hii haimaanishi kwamba unaweza kosa pesa nyingine ya kunini. You can try because kama umeamua kumchukua Michelle kama mtu wako wa karibu na kufanya harusi, then you should know a way yenye mtatafuta hiyo pesa.
Unajua pia siwezi taka kuingiza Michelle kwa nyumba kama hii, alafu bado nikuwe na mambo na vurugu na watu wengine.
Nice one.
Sitaki peace.
Hapo umeongea vizuri.
Sitaki vita, nataka peace.
Haya.
Nataka nikiishi hapa tuishi tu na amani.
Sawa. So guys, stay tuned at LevyneTV, ensure kama subscribe, like this video, alafu unaachilia comment yako.